Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana pasipo lakini siku ya leo kubali kuyatengeneza kuanzia sasa maisha yako ya kiroho yakae vizuri, yakae safi, yapendeze mbele zake Mungu, kwa maana kesho yako hauijui, mtu wa Mungu.
Amen.
Hata baada ya dakika 5 zako hauzijui.
Kabisa.
Kinywa chako kuanzia sasa kinene rehema mbele zake Mungu, kinene toba mbele zake Mungu, kwa maana Bwana katika kitabu hiki amesema ya kwamba katika Ufunuo 3:3 amesema ya kwamba basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Kwa nini Bwana amesema kwamba yashike hayo na kutubu? Bwana asifiwe. Kwa maana najua kabisa ya kwamba muda huna, lakini wewe sijui muda unaupata wapi, nafasi nyingine tena huna, sijui wewe nafasi unaipata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe hiyo bado unaitoa wapi? Yashike hayo na kutubu. Ukishakumbuka na kuyashika na uyashike hayo na kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii hata muda wa kutubu juu ya maisha yako hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tunaishia kusema tu Bwana, rehema zako zatosha, tayari nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni mwingi wa rehema, imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Si kutubu ndo kuko hivyo ya kwamba Bwana, si ninajua unajua ya kwamba siku fulani nimetenda dhambi, lakini wewe ninajua ni mwingi wa rehema, unirehemu Bwana, imeisha.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Imeisha. Lakini Bwana amesema ya kwamba, nitarudia kwa mara ya mwisho kama jinsi ama ulikuwa bado hujausikia vizuri ama hujauelewa vizuri huu mstari, hebu tafakari sasa ili uweze kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarudia tena kwa mara ya mwisho. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, na ulivyosikia yashike hayo na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Uyashike hayo na kutubu. Kwa nini amesema kwamba uyashike hayo na kutubu na hajasema kwamba ushike tu hiyo siku fulani utubu? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kila saa, kila dakika inakupasa utubu. Moyo wako uumbike toba, kinywa chako kinene toba, moyo wako unene toba, maisha yako ya kiroho utayageuza yatakuwa ni maisha ya toba, yatakuwa ni maisha ya toba. Maisha ya toba, dhambi itakuja, itapatia wapi mlango? Itapatia wapi nguvu? Itapata wapi mlango ama nguvu ya kuweza kupenya ndani yako? Uovu utapata wapi ujasiri wa kukuingia wewe? Uovu hauwezi kupata ujasiri, uovu hauwezi kupata nguvu ya kuingia ndani ya maisha yako.
Mm.
Ni kwa sababu kinywa chako kila saa kinanena toba mbele zake Mungu. Toba imeumbika ndani yako, toba imejengeka ndani yako. Kila saa, haijalishi uko mahali gani, nyimbo za rohoni zinaimba ndani yako. Hiyo dhambi itaimba saa ngapi ndani ya maisha yako? Kama tenza ama nyimbo za rohoni zinaimba kila sekunde ndani ya maisha yako, ama ukiwa kazini ama ukiwa mahali popote, nyimbo za rohoni zinaimba ndani yako. Hiyo dhambi itapata wapi nguvu ama mlango wa kuweza kuimba ndani yako?
Mm.
Lakini leo hii maisha yetu ya kiroho yamejaa uchafu, dhambi zinaimba ndani yetu, vinywa vyetu vinanena uovu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani vinywa vyetu, yaani ndani yetu, yaani zinaimba ama unaimba uovu kila saa.
Na uovu ndizo ambazo zinaimba ndani yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Na uovu ndiyo unazidi kuinuliwa ndani ya maisha yako ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndani ya maisha yako ya kiroho, uovu kila saa unaabudiwa ndani yako. Viungo vyote vya mwili wako vinaabudu uovu. Mwili wako mzima unaabudu uovu. Kila kitu kwenye mwili wako unaabudu uovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyo Bwana utamuona lini? Huyo Bwana atakuja kwako lini? Huyo Bwana siku ya unyakuo utamuona wapi? Wakati hukupata kibali ama wakati hukubali wewe mwenyewe kuyatengeneza maisha yako. Wahubiri walikuwa wakihubiri kwa habari ya kuyatengeneza maisha ya kiroho, lakini siku hiyo ilikuwa kama vile usikii,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
kwa sababu uovu umejaa ndani ya miili yetu, ndani ya mioyo yetu imejaza uovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukifika sehemu ya ibada, hata neno la Bwana likianza kuhubiriwa, akijua ya kwamba shetani ya kwamba huyo mtu akisikia hili neno atabadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu wa rohoni anavishwa headphone. Shetani yamkini ana headphone zake kubwa,
Bwana Yesu asifiwe.
anamwekea masikioni mtu wa rohoni ili asisikie kabisa.
Mm.
Mmoja atakuwa anasema tu haleluya, atakuwa anasikia tu sauti embe,
Bwana Yesu asifiwe.
anasema tu embe, lakini mtu wa ndani hasikii kitu. Amevishwa headphone. Si unajua tu kwamba ukivaa headphone ukiongeza sauti mpaka mwisho kwenye simu, huwezi kusikia chochote, hata mungurumo wa gari nyuma yako huwezi. Mpaka dereva akufikia anaweza hakupiga, ndugu yangu vipi? Ndio unashtuka eh?
Dereva ameshasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amesimamisha gari lakini
Lakini asingesimamisha gari, hata kukamia angeweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata sasa mtu wa rohoni akivishwa headphone hawezi akalisikia neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwanzo wa ibada utaona tu furaha, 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 furaha,
Bwana Yesu asifiwe.
furaha, furaha, mwisho wa usingizi kuisha habari.
Amen.
Hizo hata embe zinaisha, kila kitu hamna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kuna hatua imefikia sasa. Shetani anasema kwamba yatosha mtu huyo aendelee kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikubali kuyatengeneza maisha yako ya kiroho wewe mwenyewe, ukikubali kuisikia sauti yake Mungu na kusema kwamba hakika mimi kuanzia sasa, hakika nitayatengeneza maisha yangu na niyatengeneze maisha yangu ya kiroho, hata Bwana naye ni mwingi wa rehema na Bwana atakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana yeye huwaheshimu watu wenye nia ambao wenye kuchukua maamuzi ya kwamba mimi nimechukua maamuzi asubuhi ya leo, nimechukua maamuzi ya kuyatengeneza maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kiroho, hakika toba iumbike ndani ya maisha yangu ya kiroho.
Amen.
Na Bwana atakuwezesha, kwa maana yeye ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Bwana hawezi akaona kwamba umechukua maamuzi na abaki kuangalia tu kuangalia huyu naye anafanya nini huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naanza kusema huyu naye anahitaji nini huyu naye? Hawezi. Kwa maana Bwana ataitazama nia ya moyo wako ni nini, na akaiona nia ya moyo wako ni kuyatengeneza maisha yako ya kiroho yakae sawa. Kwa maana akaona kwamba hakika mwanangu ameshajua, ametambua ya kwamba neno langu ambalo nimeshanena ya kwamba hata malaika ambao nilionao huku ambao wanaimba sifa wanafanya hivi hawaijui sifu hiyo, ameitambua. Ndiyo maana ameamua kuyatengeneza maisha yake ya kiroho. Basi mpigie Bwana makofi na useme amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni wakati ambao kwa wewe ambaye uko tayari kwa ajili Ya kumwambia Bwana sasa, ama upo tayari na kuachana kitu ambacho kinaitwa uovu ama dhambi. Sijazungumzia dhambi fulani, bali nimezungumzia kitu ambacho kinaitwa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ndio unayejua ya kwamba ni dhambi fulani na ni dhambi fulani, lakini nimezungumzia dhambi kwa ujumla yote. Kwa maana ama kwa sababu ningetaja dhambi fulani ungesema kwamba kwa dhambi fulani kumbe nastahili naweza nikaifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini leo hii ni dhambi yote kwa ujumla. Maisha yetu yasikae katika dhambi, kwa maana maisha yetu yakikaa katika dhambi, tambua ya kwamba umeshakaa chini ya laana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maisha yako yako katika laana, yanaongozwa na Mungu Shetani, na Shetani akikulaani amekulaani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini leo hii asubuhi ya leo ukubali kujiachilia mbele zake Bwana, kumwambia Bwana, hakika Bwana yeye ni mwaminifu, na ndani ya moyo wako utaumbika moyo wa toba. Moyo wa toba kila paitwapo leo utaumbika juu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Hautafika katika ibada na kuanza kutafuta moyo wa toba uko wapi. Kila saa utakuwepo.